Ndiyo wapenzi watazamaji, wateja wangu, wafasi wangu, mimi ndiyo naitwa Bwana Magohe, bingwa wa tiba za asili. Karibuni sana. Mimi niko hapa nachanganya dawa hizi. Hii dawa ninayochanganya ni dawa ambayo inaitwa mshepashepa, dawa ya mafanikio. Dawa inaweza hata kama umefukuzwa kazini, ina uwezo wa kukurudisha kazini unapotengenezea dawa hii ya mshepashepa. Mshepashepa ni dawa ya mafanikio. Mshepashepa, ukitengenezewa mshepashepa, ina maana kwa sehemu yoyote utakaposimama ni dawa ya mafanikio. Nadhani nimependa leo kuonekana moja kwa moja, mnijue sura yangu na mjue kwamba mnaongea na Magohe ni nani, kwa sababu sasa hivi utapeli umekuwa mwingi mitandaoni. Kuna watu wanaweza kutumia jina langu wakawatapeli jina la Magohe. Magohe ndiyo mimi ambaye natoa tiba za asili, natoa tiba aina mbalimbali, ikiwemo tiba ya kwanza na naunga mifupa kwa mtu aliyepata ajali, aliyeumia aina yoyote, mfupa aina yoyote naunga. Natibu maradhi mbalimbali, kisukari, kaswende, gono, mtu aliye stroke, mtu anayesumbuliwa na uzazi, mtu ambaye anasumbuliwa na madonda ya tumbo, anayesumbuliwa na uvimbe tumboni, matatizo yote hayo natibu. Anayesumbuliwa na mapepo, anayesumbuliwa na jambo lolote ambalo la kibinadamu, nadhani matatizo yote hayo nasaidia watu, na ndio maana nimependa sana nionekane ili mjue kwamba mnayeongea naye Magohe ni nani. Natibu sehemu mbalimbali, nje ya nchi na ndani ya nchi, popote ulipo mimi nipo. Magohe, bingwa wa tiba za asili, napatikana kwa namba hiyo, kama kwa watu wanaohitaji kupata namba za Magohe, 0782 14 23 70. Ukipiga namba hiyo utakuwa umempata Magohe moja kwa moja. Naombeni wateja wangu, nitafuteni kwenye namba hiyo kwa shida yoyote, awe mtu anasumbuliwa hata kifafa cha ukubwani, awe anasumbuliwa mtoto na degedege, awe anasumbuliwa na chembe ya moyo, awe anasumbuliwa na maradhi ya upungufu wa nguvu za kiume, zote hizo nasaidia watu. Awe na tezi dume, awe ameshtuka na chua dawa, kuna dawa za kuchua kuweka nyonga sawa. Zote hizo huduma natengeneza na nasaidia watu wengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Karibuni sana wateja wangu, mimi ndio Magohe. Nadhani kama mnavyoona hapa niko ofisini. Karibuni sana.